Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Tumeona kama ofisi kuu ya Zanzibar tusikae kimya, tueleze na sisi kile ambacho tunacho au tufikishie ujumbe kwa wananchi kueleza kile ambacho tunacho na tunakifahamu kuhusiana na kadhia ambayo inaendelea. Nasema kadhia itakuwa si wageni wa hicho ambacho nakizungumza hapa. Chama chetu kimekutwa na mtafaruku kidogo ambao ulipelekea viongozi wakuu wa chama, Mheshimiwa James Francis Mbatia, makamu mwenyekiti Mama Angelina na baraza kuu la wadhamini wa chama, baraza kuu kuvunjwa na hao viongozi wakuu kusimamishwa kupitia kikao cha halmashauri kuu ya taifa cha tarehe 21 mwezi wa 5 katika ukumbi wa Salvation Army pale Temeke. Lakini mara tu baada ya viongozi kusimamishwa, kumekuwa na kuna malumbano ya viongozi waliosimamishwa kupitia kwenye vyombo vya habari, wamekwenda mbali zaidi kuitupia lawama ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwamba kuna uhuni ulifanyika. Kwa madai yao ni kwamba kuna uhuni ulifanyika katika njia ambazo zimetumika za wao kusimamishwa katika chama. Sasa kama viongozi, tukiwemo baadhi ya viongozi ambao tunashiriki katika vikao vya maamuzi vya chama ikiwemo halmashauri kuu na kamati kuu, tunasikitishwa na kauli za viongozi wetu wakuu, kauli ambazo hazileti siha kwa chama chetu, na hasa ukichukulia kwamba waliosimamishwa ni viongozi wakuu na sio kama wamefukuzwa, wamesimamishwa. Kwa process za kusimamishwa zinajulikana. Kuna hatua ya usimamishwaji, lakini baadaye unapewa nafasi ya kujieleza mbele ya mkutano mkuu. Kwa hiyo kinachotushangaza ni kwamba viongozi wakuu wamekuwa wanapita kwenye mitandao ya kijamii, wanapita kwa kuita vyombo vya habari kuelezea kwamba kikao cha halmashauri kuu kutamka kwamba kilikuwa ni kikao cha uhuni, kitu ambacho sisi kama viongozi kimetusikitisha na hatukutegemea kupata kauli nzito na zenye kukera kutoka kwa viongozi ambao wamekiongoza chama hichi kwa muda mrefu na ni watu ambao tumewaamini, lakini si tu kuwaamini kama sisi, lakini pia jamii ya Watanzania imewaamini viongozi hawa. Sasa kidogo imetusikitisha. Lakini tuseme labda kwa nini pengine walisimamishwa, pengine labda watu watataka kujua. Hatukuwaita hapa labda kuja kueleza labda tuhuma, lakini tunaposema tumesimamishwa watu watataka kujua kulikoni, kwa sababu kwenye chama au kwenye taasisi yoyote kubwa kuwasimamisha viongozi wa ngazi ya juu ni jambo ambalo ni jambo kubwa au ni tukio kubwa. Lakini inapobidi, kwa sababu chama ni taasisi, kila mtu hayuko juu ya sheria, kila mtu yuko chini ya sheria. Kwa hiyo chama kinachukua hatua na kinafuata taratibu kwa mujibu wa chama na kupelekea kusimamishwa. Kuna kikao kilifanyika ambacho kilikuwa ni cha dharura cha kamati kuu. Kilifanyika siku ya tarehe 15 mwezi wa 5, kikao ambacho kilitishwa na mwenyekiti wa chama taifa. Lengo la kikao hicho lilikuwa ni moja tu, ni kuondoa sitofahamu ambazo zilikuwa zipo zinafukuta ndani ya chama. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao cha dharura, na kamati kuu ni chombo kidogo kwa halmashauri kuu. Kuna mambo kinakuwa kinafanya, lakini maamuzi makubwa ya chama chetu yanatokana na kikao cha halmashauri kuu ya taifa, na kikao cha mwisho cha maamuzi ni mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo kama kamati kuu iliplay part yake kama kamati kuu katika kikao chake cha dharura tarehe ambayo nimeisema, kikao ambacho kilifanyika katika ofisi za Msimbazi Center siku ya tarehe 15, adhimio ambalo nilisema kwamba kuondoa sitofahamu. Lakini kwa bahati mbaya, niseme kwa bahati mbaya, lengo la kile kikao halikuweza kufikiwa. Zile sitofahamu hazikuweza kutatuliwa kwa siku ile. Kwa hiyo kikao cha tarehe 21 kikaja na majibu. Kwa kuwa kulikuwa kuna tuhuma nzito ndani ya chama ambazo zinawahusu viongozi wetu wakuu pamoja na baraza la wadhamini. Nitazieleza tu baadhi ya tuhuma hizo. Moja ni matumizi mabaya ya ofisi kwa watendaji wetu wakuu, nikimaanisha kwamba mwenyekiti na makamu wake na baraza kuu la wadhamini. Kama unajua baraza kuu la wadhamini ni chombo kikubwa sana katika chama na ndio wadhibiti wakuu wa mali za chama. Lakini mbili, tuhuma za upotevu wa mali za chama.
Chama kina mali nyingi, kulikuwa kuna mashamba Bagamoyo ya ekari karibu 58, kuna nyumba Tarime na maeneo mengine. Tunajikuta hivi vitu vimeuzwa pasi kufata taratibu halali za ndani ya chama. Na kama tunakumbuka katika ripoti ya CAG ilieleza kwamba katika kupitia vyama kufanyia ukaguzi aligundua hizo kasoro. Aligundua hizo kasoro kwamba kuna ofisi zimeuzwa, kuna mashamba yameuzwa, lakini fedha hazionekani zimepita katika njia gani. Kwa hiyo hazionyeshi. Sasa kama chama kina mtendaji mkuu, kina msimamizi mkuu, kina baraza la wadhamini ambazo wanalinda, wanashindwa kuja na maamuzi sahihi au maelezo sahihi ambayo yanajitosheleza ndani ya chama. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna ubadhirifu mkubwa na ubabishaji mkubwa ambao ulikuwa unafanyika. Lakini jengine ni mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wake kutumia madaraka yao vibaya kwa kuweza kuwashinikiza baadhi ya watendaji waweze kujiuzulu. Watendaji hao akiwemo katibu mkuu wa chama. Mwenyekiti aliita wajumbe wake na katibu mkuu kumtaka katibu mkuu ajiuzulu. Ndugu waandishi na ndugu viongozi, taratibu zote za kujiuzulu, kwanza kujiuzulu ni hiari ya mhusika. Lakini vile vile tem nyingine inaweza isiwe hiari kama kutakuwa labda kuna jambo labda la dharura au jambo ambalo ni tuseme haliendi sawa katika taasisi, basi watu wanaweza wakawa kaitana kwa busara kabisa na njia zilizo sahihi wakamtaka kuwajibika yule ambaye anahusika na hiyo kadhia. Lakini cha kushangaza, mwenyekiti wetu na wajumbe wake watatu hawakufuata hizo taratibu, walitumia tu ile power ambayo wanayo ndani ya chama na kuweza kumpa shinikizo katibu mkuu. Kwa hiyo ukichanganya haya mambo ndio yalikuwa yanapelekea kuja sitofahamu kubwa ndani ya chama chetu, na ndio yaliyopelekea sasa katika kikao cha tarehe 21 kilichofanyika pale Salvation Army, kikao ambacho pia kilihudhuriwa na afisa kutoka ofisi ya msajili na kubariki shughuli zote za kikao kile ambacho kilipelekea Mheshimiwa James Francis Mbatia ambaye ni mwenyekiti wa taifa na Mama Angelina ambaye ni makamu wake kusimamishwa. Masuala ya usimamishwaji katika chama chetu si vitu vipya au si vitu vigeni, na niseme si chama chetu tu, katika taasisi zozote. Si muda mrefu Chadema walikuwa na kadhia kama hizo, CCM washapitia kadhia kama hizo, CUF washapitia kadhia kama hizo na kupelekea kusambaratika, kukazaliwa chama cha ACT. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwenye taasisi kama hizi, panapotokea sitofahamu, chama kama taasisi inakaa kwa kupitia ngazi zake za kikatiba na kuwajibisha wale ambao wanahusika. Kwa hiyo kama NCCR Mageuzi tunaamini kabisa halmashauri kuu ili play part yake baada ya kugundua hizo kasoro, na kwa kuwa hawana mamlaka ya kufukuza, kwa hiyo walitumia busara ya kuwasimamisha ili baadaye sasa waende wakadefendi katika mkutano mkuu. Na niseme tu katika kipindi cha nyuma chama chetu wameshawahi kusimamishwa watu, na wengine si kusimamishwa tu, kufukuzwa kabisa. Kuna ndugu Mheshimiwa David Kafulila ambaye sasa hivi yupo CCM, kuna Mheshimiwa Ali Omar ambao sasa hivi wako cha umma, Kuna Mheshimiwa Hashim Rungwe wako Chauma. Ni wengi, na sisi wengine pia tulikuwa ni wahanga katika hilo, ingawa sisi wengine hatukufukuzwa, tulipata onyo na tuliomba radhi, maisha yakaendelea. Sasa kuna pia naibu katibu mkuu ndugu Elizabeth, naye alijiuzulu kwa mashinikizo hayo hayo ya ndugu mwenyekiti. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni kuna katabia ambapo kamejijenga kwa kupitia mwenyekiti wa kutoa mashinikizo au kutumia ile power yake ya nafasi yake ya ukuu katika chama kuweza kushurutisha watu wengine kufanya yale ambayo anayataka yeye. Ukienda tofauti tu kidogo, basi kwake inakuwa sio mtu mzuri kuwepo katika hiyo taasisi. Kwa hiyo sisi tunasema kama NCCR Mageuzi, ofisi kuu ya Zanzibar, na hapa tuliopo ni viongozi wa mikoa mitatu ya Unguja, nikimaanisha kwamba kaskazini na kusini na mkoa mjini Magharibi, kwa kauli moja kwamba tumewaita kuwaeleza kwamba sisi tunaunga mkono azimio la halmashauri kuu kwa kuwa ni chombo halali na kimetimiza wajibu wake wa kuwasimamisha viongozi ambao nimewataja, lakini wao wanahisi kama labda haki haikutendeka ya kusimamishwa, basi tunasema zipo njia sahihi tu kwa watu waungwana kama wao ambao wanaheshimika katika chama, wanaheshimika katika jamii yetu ya Watanzania, ni watu ambao wanakubalika. Basi si busara sasa kuendeleza malumbano, Kupitia mitandao ya kijamii kuendeleza malumbano kuhusisha ofisi ya msajili kwamba ofisi ya msajili inatumika katika kubariki hayo ambayo wao wameita ni mapinduzi, ingawa sisi hatuoni kama ni mapinduzi, ni sehemu tu ya utaratibu ambao ulifuatwa. Kwa hiyo si vyema kuanza sasa kukichafua kwanza chama chetu, lakini si vyema pia kumchafua mlezi wetu wa vyama, ofisi ya msajili. Kwa hiyo tunapinga kwa kauli moja kuchafuliwa kwanza kwa ofisi ya msajili, kuonekana kwamba kuna ofisa wake labda ameshiriki katika maamuzi haya. Katika chama chetu hakuna maamuzi ambayo yanapigwa kura na ofisa kutoka ofisi ya msajili. Yeye alishiriki kama mwalikwa tu. Kwa hiyo si vyema kuanza kumuingiza katika malumbano ambayo yeye hahusiki. Lakini si vyema pia kuhusisha taasisi kubwa ya nchi ambayo imeaminiwa na ipo kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika malumbano ambayo wao hayawahusu kwa namna moja au nyingine. Wao kama ofisi ya msajili waliplay part yao kwa sababu walipata mwaliko, walishiriki kama wanavyoshiriki katika shughuli nyingine za vyama vya siasa, na wao walishiriki. Kwa hiyo tunasema tunapinga kwa kauli moja, kwanza kutuchafua, kusema kwamba kikao cha halmashauri kuu ni kikao cha kihuni, lakini pia kuichafua ofisi ya msajili. Kwa hiyo kwa kifupi ni hayo tu ambayo tunataka ndugu zetu waandishi wa habari mtufikishie. Ni message fupi sana, lakini tukiamini imebeba ujumbe mzito kwa jamii ya Watanzania, hususan wanachama wa NCCR Mageuzi na Watanzania kwa jumla. Lakini pia tuseme kwa wale wanachama, washabiki na wapenzi wote wa chama chetu, tuwaambie hakuna mgogoro katika chama chetu, isipokuwa ni namna tu ya mtu aidha kwamba ameridhia hatua zilizochukuliwa au la, na hiyo inatokea sehemu yoyote. Si kila hukumu mtu atakayopewa atakubaliana nayo, lakini kama kukubaliana nayo kama ambavyo nimeeleza, basi ziko hatua. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna mgogoro, wanachama wanatakiwa watulie, taratibu zipo, halmashauri kuu imefanya kazi yake. Kwa hiyo sisi sasa kama wajumbe tunasubiri tarehe ya mkutano mkuu ili wale waliohusishwa katika haya au wale ambao wameadhibiwa katika haya watakwenda mbele ya mkutano mkuu ambao ndio chombo cha mwisho cha maamuzi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu. Watakwenda kujitetea. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano mkuu watakuwa na maamuzi, aidha kuwasamehe waendelee na shughuli za chama kama kawaida, au kusema kwamba kwa tuhuma hizi bwana, tunasema hata mwenyekiti tuache gurudumu liendelee na watu wengine. Zinapotokezea labda kazi kama hizi, na kwanza ni vitu ambavyo si vigeni katika taasisi zetu au katika mambo yetu ya siasa, na nikisema si ngeni kwa sababu hata kwenye chama chetu tumeshapitia mambo kama haya, na nilijaribu kutaja baadhi ya viongozi ambao aidha walisimamishwa na wengine kufukuzwa kabisa, lakini bado maisha ya siasa yanaendelea. Wao wamekwenda kwenye vyama vingine, lakini wengine bado wapo. Lakini si tu kwamba wapo, bado taasisi inasonga mbele. Kwa hiyo tunaamini hata katika hili tunalopitia, haya yote wanasema ni mapito. Jahazi zuri ni lile ambalo lipate misukosuko kidogo, ndipo safari inakuwa nzuri, na pengine safari hiyo inajenga ukomavu hasa katika hizi shughuli. Niseme tu NCCR Mageuzi ni chama ambacho kwanza tumepitia misukosuko mingi katika mambo kama haya. Kama mnakumbuka wakati wa Mrema, wakati wa Marando na wengi hapo katikati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Lakini mimi niseme tu katika hili inshallah tutapita salama, kwa sababu bado lengo si kwamba maamuzi yanafanyika kwa lengo la kumkomoa mtu. Kama nilivyosema, mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu ndio watakaokuwa sasa mahakimu wa hizi kadhia. Wakihisi kwamba mwenyekiti hana tatizo na wale watu ambao tumewataja, basi wataendelea na shughuli. Lakini niseme tu au nimalizie, tunaamini kabisa kwa NCCR Mageuzi kupitia itikadi yake ya utu, hili jambo litakwenda vizuri na litamalizika vizuri na shughuli za siasa zitaendelea kama kawaida.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.